Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi cha Command Your Morning. Naitwa Dr. Olivia. Asubuhi ya leo nataka niseme na mtu ambaye umetembea katika hofu. Namna ambavyo jina la Yesu linaweza kukushindia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu ni kinyume cha imani. Hofu inaweza ikasababisha ukashindwa kupokea muujiza wako. Hofu inaweza ikasababisha mauti. Hofu inaweza imesababisha watu wengi leo wako jela, watu wengi wamefeli na wameshindwa kurudia masomo, watu wengi wameacha kazi, watu wengi wamepitia katika matukio magumu ya ukatili na wanashindwa kusema kwa sababu ya hofu. Ninaomba Mungu akupe ujasiri wa kueleza yale mambo mabaya ambayo unatendewa mahali unapofanya kazi, yale mambo mabaya unayotendewa mahali ambapo unaabudu, mahali ambapo watu uliowaamini wamekugeuka. Hofu ni kinyume cha imani. Mungu hataki sisi tuwe na hofu. Asubuhi ya leo ninayo habari njema kwako. Wewe ambaye una hofu ya madeni, Yesu anaweza kukulipia madeni. Wewe ambaye una hofu ya magonjwa, madaktari wameshakutangazia ya kwamba utakufa, magonjwa haya ni kansa, magonjwa haya ni HIV, ni sukari, ni mguu wako umekatwa, ni addiction mbalimbali. Yuko Mungu ambaye bado anakupenda. Hataki uogope wala usiogope mauti. Kuna watu wengine anasema, Mungu, mimi nitakufa. Tunayo ahadi ya ushindi juu ya mauti. Biblia inasema kwenye Ufunuo 1:18, na aliye hai nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Yesu anao ufunguo wa mauti na kuzimu. Hata kama unaona kabisa tatizo lilo nalo linakupelekea mauti, yuko Yesu ambaye anao ufunguo wa kurejesha maisha yako tena, wa kurejesha nguvu katika afya yako tena. Usiogope mwana wa Mungu, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitokuwako tena, maombolezo wala kilio wala maumivu hayatokuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Unaongea na mtu ambaye umefiwa, unawaza itakuwaje, ni yatima, wazazi wameondoka, ni mjane, ni mgane, unawaza sasa itakuwaje. Nataka nikutie moyo, Yesu anakupenda bado. Yesu ana nguvu ya kukusaidia bado. Naongea na mwanafunzi ambaye umefeli masomo. Naongea na mtu ambaye una magomvi na watu ya kipindi kirefu na unaona kabisa hakuna suluhisho. Yeye mwenyewe aliteswa ili sisi tusiteswe. Neno la Mungu linasema ya kwamba katika kile kitabu cha Yoeli 2:21, e nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Asubuhi ya leo tamkia asubuhi yako ya kwamba Bwana tayari ameshatenda mambo makuu katika maisha yangu, niogope nini? Mungu anataka tuone ukuu wake, tuone neema yake, tuone uweza wake, tuone fahari yake. Kuishi kwako mtu wa Mungu ni muujiza. Kataa roho ya hofu katika jina la Yesu. Bwana ameziondoa hukumu zako, amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli. Naam, Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena katika siku ile ya Yerusalemu ataambiwa usiogope ee Sayuni. Hiyo ni Sefania 3:15. Inawezekana kuna wafalme, kuna watu wenye nguvu, kuna watu wenye fedha, kuna watu wenye uchawi wamekuinukia, unaogopa. Ninayo habari njema ya kutamkia asubuhi yako ya kwamba mimi sitoogopa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Mathayo 10:26, basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kuna siri gani inaendelea katika maisha yako na inakupa hofu? Kuna mambo gani mabaya ambayo umeyatenda wewe? Kuna mambo gani mabaya ambayo watu wamekutendea ambao unaona nina hofu naweza kupoteza hii kazi, nina hofu huu mtaji utafilisika? Usiogope, yuko Mungu anaweza. Usiogope, yuko Mungu anatosha. Alafu Mathayo 10:28 anasema msiwaogope wale wanaoweza kuua mwili wasiweze kuiua na roho. Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Unaogopa huyo mume, unaogopa huyo mke, unaogopa hao watoto, unaogopa hiyo kazi, hata kama itaisha, Bwana atakupa kazi nyingine.
Unaogopa kuhama hiyo dini ambayo haihubiri kweli ya Mungu. Unaogopa, unabaki kwenye hiyo dini ambayo haikupeleki roho yako kumpata Mungu aliye hai. Nataka nikwambie usiogope watu wowote wanaoweza kuua mwili wakashindwa kuiua na roho. Muogope yule Yesu, muogope yule Mungu aliyeruhusu uwepo wako hapa duniani. Una hofu ya nini? Ninakutia moyo. Yesu anaweza. Yuko juu ya kila kitu. Yesu yuko juu ya matatizo yako. Tamkia asubuhi yako ya kwamba mimi sitaogopa tena mauti, mimi sitaogopa tena aibu, mimi sitaogopa tena haya magonjwa. Ni kweli yako katika mwili wangu, ni kweli naona kabisa ndoa talaka iko mahakamani, sitaogopa. Hata kama ndoa yako imevunjika usiogope. Hata kama kila mwanaume anayekuja anakuzalisha na kuacha usiogope. Tamkia asubuhi yako ya kwamba nitaoa, nitaolewa, nitafanya biashara, nitainuka tena. Mungu akusaidie. Mara Yesu akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Ukisoma Mathayo 14:27, kuna wakati Yesu alilala kidogo, akatembea juu ya maji, wale wakaogopa. Unaogopa nini? Nataka nikwambie, jipe moyo, usiogope. Yesu aliwaambia jipeni moyo, msiogope, ni mimi. Nami amenituma kama mtumishi wake asubuhi ya leo nikutamkie ya kwamba hakuna mauti, hakuna uzima, hakuna yaliyo juu, hakuna yaliyo chini yatakayotutenga na upendo wa Mungu. Hebu kiri ushindi. Hebu ona Mungu aliyekusaidia jana, aliyekutoa kwenye kujifungua ulikuwa ufe, anaweza asubuhi ya leo. Tamka ya kwamba mimi nitaishi. Tamka ya kwamba mimi sitokufa kama wazazi wangu, kama marafiki zangu. Tamka ya kwamba mimi sio tasa. Tamka ya kwamba mimi sio mjane. Bwana na akufunike na uwepo wake na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati malaika anapeleka habari njema ya ujio wa Yesu Kristo, kuna watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje? Inawezekanaje bikira amzae mwana? Biblia inasema malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Asubuhi ya leo nakuletea habari njema, tamkia asubuhi yako furaha ya kwamba mimi sitaogopa, ya kwamba mimi sitokata tamaa tena. Pokea nguvu ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unateswa, hata kama unaonewa, ni kweli bado mazingira hayajabadilika, lakini usiogope, simama kwa ujasiri ya kwamba hali ulio nayo haitobaki milele. Pokea nguvu ya kushinda hofu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kushinda mateso katika jina la Yesu. Hayo magonjwa hayataondoa uhai wako katika jina la Yesu. Natamka kibali. Wewe ambaye uko hospitali unanisikiliza asubuhi ya leo, wewe ambaye uko katika dhambi, huwezi, hujui utokeje katika hiyo dhambi, Bwana na akusaidie. Pokea nguvu ya kushinda hiyo kesi. Haleluya, haleluya. Tunayo ushindi juu ya hofu zote, juu ya hofu ya mauti. Bwana ameahidi ya kwamba hatotuacha wala hatotupungukia kabisa. Bwana ameahidi usiogope wala usitayarike wala usifadhaike, maana hautaaibishwa. Bwana anasema utaisahau aibu ya ujana wako na mashutumu ya ujane wako utayakumbuka tena. Isaya 54:4. Usiogope mwana wa Mungu, Yesu anaweza. Usiogope mwana wa Mungu, Yesu anaponya. Usiogope mwana wa Mungu, Bwana atakupa kazi tena. Usiogope mwana wa Mungu, atakupa amani tena pale ambapo huzuni imetawala ndani ya moyo wako. Ni kipindi kizuri nitaka utamkia asubuhi yako ya kwamba mimi sitaogopa. Ni kipindi kizuri nitaka utamkia asubuhi yako ya kwamba hakuna kitu chochote kinachoweza kuruhusu amani yangu ikaondoka tena. Uwe ni mtu mshindi, uwe ni mtu mwenye imani, uwe ni mtu unayefanya kazi kwa bidii. Pokea nguvu ya kushinda kila hofu. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.